Haleluya. Tuweke mkono namna hiyo ya kurabisha neno la Bwana kuingie kwa moyo yetu. Mkono ya kwanza, tena tena, mama wetu Archbishop, hebu simama, zungumza na watoto wako kwa siku ya leo kuu. Asante mama.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Daktari pamoja na viongozi wote wale ambao wamekuja siku ya leo, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Jambo ya Yesu. Jambo jambo. Bwana na asifiwe. Boma, familia wote na marafiki wa Mama Imali na wote ambayo wamekuja siku ya leo ili kuona vile anasindikizwa, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Jambo ya Yesu, jambo ya furaha, jambo jambo. Mimi ningesema Imali alikuwa mtu mzuri, mama mzuri, mwenye hekima. Ukiongea naye ni mwenye furaha na kucheka tu na maneno ya Mungu ndani yake. Kwa hivyo tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, ila tu tuchukue nafasi ya kusema moyo wake uende kwa kifua cha Abrahama na mwili wake tutauzika, na tujue kwamba hiyo ni njia ya watu wote. Tukiwa hapa tumekuja kushuhudia vile anasindikizwa. Sitaenda kwa mambo mengi. Mimi niko Archbishop Gladys Mweresa, mama wa Waisraeli. Mbarikiwe. Askofu, karibu.
Wacha tuombe. Wacha tuombe. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Muya Maler mar Israel mar dhood Paulo. In e Nyasach Mama Rebeka, in Nyasach Dr. John Mweresa Kibuli. En jatichni mane iwalo e dala singruok ochung' mondo olosi e weche mag pinyruodhi e kuyo mantie e dala nyathini Emily odiechieng' ma kawuono. Wakwayi Nyasaye, yie miye wach madowach ka mondo okony chunje mane obiro e kuyo ma kawuono. Bed jatelo kod jagweth e nying Yesu Kristo ma Jawar.
Hamjambo nyote. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada siku ya leo. Nilikuwa nauliza ndugu nizungumza Kiingereza kwa sababu nazoea Kiingereza, lakini ameniambia nijaribu Kiswahili. Nataka kuzungumzia kuhusu majaribio. Jaribio ni neno lolote, kitendo chochote ambacho kinakwaza moyo wako. Jambo lolote ambalo litakukwaza, jambo lolote ambalo litakufanya upate hasira ama ufurahi kupita kiasi. Kufurahi kupita kiasi pia ni jaribio. Kuwa na hasira kupita kiasi pia ni jaribio. Majaribio yanaweza kuja kwamba ufurahie kupita kiasi mpaka unajisahau, unaanza kutusi wengine, unaona wewe si binadamu. Umejaribiwa. Kuna watu ambao wakiwa hawana pesa ni watu wazuri. Kuna wengine wakipata pesa wanakuwa ni wazuri. Kuna wengine wakikosa pesa wanakuwa ni wabaya. Kuna wengine wakiwa na pesa zaidi wanakuwa ni wabaya. Neno lolote ambalo litakukwaza, alafu libadilishe nia yako, alafu likufanye uwe na hasira kupita kiasi, ama jambo ambalo linaweza kufanya uwe na furaha kupita kiasi, jambo hilo ulichunge sana. Amen. Kwa hiyo nitasema tuko machache katika neno la Mungu linasemaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13.
Unazungumzia kuhusu majaribio, na Mungu hufahamu unapojaribiwa, na Mungu pia huweka tayari nafasi yako ili ukichunguza vizuri katika jaribio linalokupata kuna nafasi ya kupenya na ili uwe mtu mzuri. Mambo mengi ambayo tunapata ni yale yanaleta huzuni. Kama siku ya leo kuna watu wamehuzunika, wanasema mbona Imali akafa? Tutasema mambo mengi, tuwalaumu wengine, tuseme fulani ndiye amemuua. Wengine imani yao itaenda chini kwa sababu imani alikuwa anakusaidia kwa jinsi fulani, na kwa hivyo unaona maisha yako yameisha. Kwa hivyo si Imali anasikia uchungu, ni sisi watu ambao tumebaki ndio tunahisi uchungu. Kila wakati unasema kwamba mtu akiwa mgonjwa, mgonjwa hana shida. Watu ambao wako na shida ni wale wauguzi, kwa sababu lazima wawache shughuli zao waanze kumshughulikia mgonjwa. Kwa hivyo wanaoteseka si mgonjwa, lakini wanaoteseka ni wauguzi. Amen. Kwa sababu ukiwa muuguzi, kile utaamua utende kwa mgonjwa, si mgonjwa anayetenda, ni wewe unayetenda. Ukiamua ukimpeleka kwa mganga, itakuwa hivyo. Ukiamua uwalete Wakristo wamuombee, itakuwa hivyo. Kwa hiyo unachomtendea mgonjwa, yeye hatahesabiwa mbele ya Mungu, bali wewe ambao unabeba mgonjwa ukimpeleka mahali hapafai, wewe ndiye sasa unajaribiwa. Kwa hiyo hata ugonjwa unaleta majaribio. Amen. Hata njaa inaleta majaribio. Hata vile tuko hapa ni mahali ambapo tumekuja kuomboleza, lakini pia kufika kwetu hapa wengine watajaribiwa, kwa sababu nia ya kila mmoja ambaye amefika hapa si nia moja ya kuja kuomboleza. Kuna wale wamekuja kuibia wengine rununu, kuna wale wamekuja kwa ajili ya chakula, kuna wale wengine wamekuja kwa ajili ya kuchekelea, na kuna wale wamekuja hawana chochote, lakini wanasema nitafika. Na umefika huna chochote cha kupeana, unahisi watu watakusemaje? Kila mmoja ambaye yuko hapa amejaribiwa. Kuna wale wamekuja kuona Askofu Israeli ni mtu mfupi au ni mrefu, wakishaniona wanaenda. Nimesikia ndugu akilalamika hapa, watu walikuwa wengi, wamebaki wachache. Lakini nyinyi ambao mmebaki hapa, kusudio lenu kuwa hapa ni wale ambao Mungu alihesabu muwe hapa. Amen. Mkumbuke kwamba katika Injili na neno la Mungu linasema kwamba hata wakati Waisraeli walikuwa wengi wanaenda vitani, Mungu alimwambia aliyekuwa jemedari ya kwamba hawa ni watu wengi sana, anahitaji watu wachache. Kwa hiyo kama umebaki hapa, unahesabika kwamba Mungu aliona kuna umuhimu kuwa hapa, na wale wameenda, Mungu pia akaona hata wakikosa hapa, nyinyi ambao mmebaki mtamaliza. Kwa wale ambao mmebaki hapa, vile neno linasema kwamba mwanzo ni mzuri, lakini mwisho ni mzuri sana. Amen. Unapojaribiwa, jambo la kwanza ni kuangalia your emotions, hisia zako, jambo gani linaendelea. Majaribio yote yanaanza kichwani. Kabla mtu kuchukua nafasi ya kufanya kitendo, huwa amewaza kitendo ambacho anataka kutenda. Mtu anapokuuliza swali, usidhani anayeuliza swali ni mjinga, hana jawabu. Mtu anakuuliza swali akijua vizuri anza yake, na nataka kuona kama anza yako inalingana na anza yake. Hujawahi kuulizwa swali, ukitoa mawazo yako na majibu, yule mtu anakataa kufuata yale mawazo yako, anafuata yake. Maana ni kwamba unapoulizwa swali ujiulize, kuna umuhimu wa kujibu ama hakuna umuhimu wa kujibu. Bwana asifiwe. Sio kwamba swali lote ukiulizwa wewe unajiingiza pale na kuanza kujibu, kwa sababu hata majibu yako saa zingine hayana maana. Amen. Tukiwa hapa tunaona kwamba unapojaribiwa ukubali umejaribiwa, ukubali jaribio lile linaweza kuinua ama linaweza kuangusha. Majaribio ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo na katika maisha ya kila mtu duniani. Hakuna siku utatoka duniani bila kupitia mtihani na bila kujaribiwa. Sasa kila mtu ameandikiwa mtihani wake. Usione ya mwenzako ukidhani wewe uko sawa, lakini mtihani mwenzako atakuwa nao labda ni tofauti na mtihani wako. Lakini wako je, wakati unaulizwa maswali unayajibu ama huyajibu? Hilo ndilo neno ambalo ni muhimu kwetu. Unapopitia kwa majaribio, ukubali majaribio yale. Na majaribio yale yanaweza kuinua kiimani, yanaweza kuangusha kiimani. Inategemea vile wewe mwenyewe umetaka kupokea majaribio yale. Ayubu alijaribiwa kwa mambo mengi sana. Na Ayubu, wakati Mungu alikuwa na kikao mbinguni, watu wote walienda, hata shetani akaenda pale, na Mungu akamuuliza shetani kama amemwona mtu wake Ayubu. Shetani alimjibu Mungu kwamba Ayubu nimemwona, lakini unampenda sana. Na Mungu akazungumza katika mazungumzo yao na shetani kule mbinguni, lakini Ayubu alikuwa hapa duniani. Na katika majaribio tunaona kwamba kesi na mazungumzo yaliyomletea Ayubu majaribio haikufanywa hapa duniani, ni mambo yalifanyika mbinguni. Amen. Kwa ilikuwa mazungumzo kati ya shetani na Mungu. Na Mungu alikubali ya kwamba anataka kumpinga shetani, akamwambia si vile unavyofikiria, una uwezo wa kufanya lolote kwa Ayubu. Na Ayubu alijaribiwa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuhusu mali yake, na sehemu ya pili ilikuwa afya yake. Watu wengi wanajaribiwa kwa ajili ya mali, watu wengi wanajaribiwa kwa ajili ya afya. Kipindi cha kwanza, Ayubu alipoteza vitu vyake vyote, mali hata na watoto. Lakini Ayubu hakuweza kuachilia imani yake kwa Mungu, sababu neema ya Mungu ilimtosha. Shetani akarudi mbinguni akamwambia Mungu, huyu mtu bado nampenda, amefurahi na amesimama imara kwa sababu afya yake imemruhusu akae timamu. Na ndipo sasa shetani akauliza nafasi ya pili amrudie Ayubu ili amjaribu. Na wakati alikuja alianza kumtesa mambo ya magonjwa. Wanaosoma neno la Mungu mtaambiwa kwamba Ayubu alijaribiwa kila mahali, lakini Mungu alimwambia Shetani, hata ukimjaribu Ayubu usiguze moyo wake, usiguze nafsi yake. Kwa hivyo Ayubu akaumia kwa magonjwa, marafiki zake wakaja wakamchekelea, wakalalamika ya kwamba Ayubu yeye ametenda dhambi. Ndugu zangu, mtu akiwa mgonjwa, saa zingine Mungu ameruhusu huyo mtu katikati yenu awe mgonjwa, na wanaoteseka ni nyinyi ambao mnakuja na kumchekelea na kusema mambo. Hawezi kujua, labda ni Mungu amekubali. Mungu ndiye anayepeana mali, Mungu ndiye anayenyang'anya wengine mali. Lakini Mungu anaweza kumpa mtu mwingine mali na amnyang'anye mali huyo mtu aonekane fukara. Mungu anataka kuona nyinyi ambao mko karibu na huyo mtu mtamchukua kivipi. Kwa hivyo kama huna sababu ya kuzungumza ya jirani yako, nyamaza, kwa sababu yanaweza kufanya uanguke kwa dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Marafiki wa Ayubu walianguka kwa dhambi kwa sababu walianza kumkejeli Ayubu wakidhani Ayubu ana dhambi na hao hawana. Lakini mwishowe ulidhihirisha kwamba Ayubu ambaye alipoteza familia yake yote na watoto na mali, Ayubu ambaye sasa alikuwa mgonjwa kuliko watu wote, huyu Ayubu ndiye aliyekuwa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sasa swali ni kwamba wewe ambaye uko hapa umewahi kumkejeli mwenzako ukadhani wewe uko sawa kumshinda? Yes, huwa tunakejeli wengine, hasa sisi watu ambao tuko kanisani tunaweza kuona tuko sawa kuliko wale ambao hawamo kanisani. Kuna watu wawili walikuja hekaluni, walienda kuomba wote, mmoja ni mtoza ushuru, mwingine ni Mfarisayo. Walipofika hekaluni, Mfarisayo akasonga kabisa na madhabahu pale, na yule ambaye alikuwa mtoza ushuru alipokuja akakaa mbali na madhabahu. Mfarisayo akaanza kuomba, akasema, Mungu, najua mimi nakupenda, mimi natoa fungu la kumi, mimi si fukara kama yule ambaye amesimama pale, mimi nalinda nyumba yangu vizuri, mimi si msherati, mimi natoa fungu la kumi sawa sawa. Kwa hivyo nimekuja hapa, Mungu usikie maombi yangu. Yule tax collector akawa pale mbali, akaogopa kusongea karibu na madhabahu, akasema, Mungu, nimekuja hapa, sina mambo mengi, si kuomba, lakini mimi ni mwenye dhambi, samehe dhambi zangu. Yesu akaita wanafunzi, akawaambia, hawa wawili, yule ambaye Mungu amesikia maombi, yule aliyesema ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Amen. Haleluya. Sasa akamtoa alama yule aliyejisifu na akasema, mimi unajua ninafuata sheria zote, hakuna sheria ninaanguka, na mimi ni mzuri, Mungu hata unajua sifanani na yule. Wewe unaombaje? Labda umekuja kwa mji huu kuchekelea, unasema hata kama alikuwa mtu wa Mungu, mbona aligonjeka hivyo? My friend, kabla hajazikwa uombe msamaha, kwa sababu Mungu ndiye anayeshusha watu, Mungu ndiye anayekubali tunajaribiwa, na katika majaribio tunayopitia ndani, Mungu pia ana nafasi ya kutuinua. Mkristo, je, unaopitia katika shida mbalimbali, haifai urudi nyuma. Vile uliamua kuwa Mkristo, inafaa uwe navyo, ubaki kwa imani ile, ukose ubaki kwa imani ile, ubaki kwa imani, uwe mgonjwa ubaki kwa imani, kwa sababu imani yako itainua jina la Mungu, na Mungu naye atafurahi na kutukuza na kusema hata kama ilikuwa ni mbaya, ulisimama naye. Na Mungu pia atasema ya kwamba mchukue mfano wa yule ambaye amekuwa kufara fakara kwa watu wengine, lakini amesimama imara. Imani yako ndio muhimu, si vitu vyako. Imani yako unapopitia katika majaribio iko namna gani? Watoto hapa ningesema kwamba Imali alikuwa tulibatizwa naye siku moja. Imali semaji metimwili kura kwa hevwa mkono kikola. Amen. Na mzee Ainea Ababu ndio alitupa majina ya ubatizo. Kwa hivyo nilipokubali gari langu kuja kumchukua nilikuwa na sababu. Ndipo sasa nawaambia sababu gani gari lilikuja kuchukua Imali. Wakati unatumbukia katika shida, usione umeisha. Chukua hiyo shida kama mafunzo. Utafunza wengine, nawe pia utajifunza. Yakija staili hiyo, wewe unaweza kujua jinsi ya kuhepa. Kwa hivyo usichukue mateso yanapopitia kwako, chukua mateso kama mafunzo. Jifunze kupitia kwa hayo, kwa sababu utainua wengine ambao wangeanguka. Bwana asifiwe. Jipe nafasi, toka mahali watu wako. Ukitoka hapa ukitaka kujua Mungu anasema nayo namna gani, jipe nafasi wewe mwenyewe, ujikalishe mahali hakuna mtu mwingine, uanze kujiuliza maswali na Mungu atakusaidia kujibu, kwa sababu wewe una majibu ya maswali unayotaka wenzako wa kujibu. We call it giving yourself permission to examine your walk, to examine your faith, to examine your steps. Amen. So Unakuwa na shida, watu hawatakusaidia. Uamuzi wako hata wakikusaidia, finally your decision matters before God. Hata nikihubiri hapa namna gani, wengine wanataka niruke vile Waisraeli wamezoea, mimi natembea tu. Hata niruke namna gani, kama umeamua hutasikiza Injili, hakuna mahali nitakupeleka. Finally, hata nizungumze namna gani, wewe ndio utatoka hapa na uamuzi wako. Amen. Kwa hiyo hata nituzungumze namna gani, Yesu alisema wana macho hawaoni, wana masikio sikii. Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Kwa hiyo unapoona mtu anakuangalia, labda hakuoni. Unapofikiria anasikia, labda hasikii. Lakini Mungu ana jawabu nzuri. Wakati watu waliulizwa na Yesu akawauliza, watu wanasema mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Musa, wengine wanasema wewe ni Elijah. Na akawauliza, nanyi mnasema mimi ni nani? Wakajaribu kutoa answers. Petro akasema, wewe ni wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai. So akajibu Petro, majibu haya hayakutoka kwako, yametoka kwa Baba. Amen. Haleluya. Wewe ambaye umekuja hapa, unajua it's a matter of time utakuwa kwa sanduku kama lile jeneza. Ni muda tu. Hata wengine ni siku hii ndio ya mwisho, wengine ni kesho, wengine ni wiki hii, wengine ni mwezi huu, wengine ni mwaka huu. So siku moja utakuwa kama mama alivyo. Siku moja itakuwa hivyo. Hamtaniona nikihubiri mbele yenu, hata wewe hutakaa mahali umekaa. Siku moja inakuja, na siku hiyo inakuja. Ikija utakuwa wapi? Kwa sababu kila mtu matendo yake yataambatana naye. Amen. Ukishajiuliza maswali utapata answer. Kama unaenda mbinguni unajijua, kama uendi mbinguni unajijua. Kwa hivyo siwezi kupoteza wakati wangu mwingi hapa nikushauri, bali nakushauri ya kwamba ujue majaribio ni nguzo nzuri ya imani. Wewe mwenyewe ni jambo gani linalokutia wasiwasi? Nilisema kwamba jaribio ni kitendo chochote kinachokukera, kitendo ambacho kinaweza kuharibu imani yako. Mambo yote ambayo yanakutoa kwa mstari wa kufanya yale Mungu anapenda, hayo ni majaribio kwako. Lakini majaribio pia yana nafasi katika neno la Mungu, na majaribio ni mazuri kwa sababu Mungu anataka kuona utasimama ukimshukuru ama utaanguka. Amen. Kwa wale ambao labda hamkula chakula na walifikiria utakuja hapa kushiba, hata ukikosa kula usiwe na sababu, usiwache chakula kikurudishe nyuma. Amen. Naona wengine wananiangalia ni kama nimewasema. Ene siku anasema mtu, nimesema tu kama ulikuja hapa kwa ajili ya jambo lingine lolote isipokuwa neno la Mungu, nataka utoke hapa ukiwa mzuri. Usiwache jaribio lolote katika mji huu likuangushe. Sema ninaweza, na Mungu simama nami. Amen. Nikimalizia nasema kwamba chunguza, majaribio mengi hayatoki nje, majaribio yanatoka kwako. Umekuwa mtu so proud. Yaani proud kwa Kiswahili ni nini? Kiburi ama? Wewe huwezi kuambiwa, unajua. Hakuna mtu anaweza kukusaidia, unajisaidia mwenyewe. Si ni hivyo? Hakuna mtu anaweza kuambia kitu usikie kwa sababu unajua kila kitu. Kuna watu aina hiyo? My friends, Mungu si mjinga kuleta wewe karibu na mimi. Anajua. Anajua wale wa kufanya imani yangu ende juu, na anajua wale wa kufanya imani yangu ende chini.
Ameniwekea wale wa kuniangusha, ameniwekea wale wa kusimama na mimi. Labda nasema na kudanganya. Mungu hawezi kupa watu wote wazuri kwako. Kuna wale ambao wanakaa ni wabaya, lakini unajua Mungu anajua. Mungu, God loves them. Hata wanapokujaribu Mungu anafurahia, kwa sababu lengo la Mungu sio ujaribiwe uanguke. Lengo la Mungu ujaribiwe usimame. Bwana asifiwe. Ujaribiwe ufanye nini? Kwa hivyo nataka kuambia neno la Mungu linasema kwamba hakuna jaribio lililo kubwa kushinda wewe. Wewe ndio unaweza kuamua hili jaribio linishinde ama hili jaribio halitanishinda. Sabato ni kwako. Sabato si kubwa kukushinda. Wewe ndio unaamua, nitaenda kanisani Jumapili, nitaenda kanisani Jumamosi, nitaenda kanisani Ijumaa. Wewe ndio unaamua, si Sabato inaamua. Wewe ukiamua, umeamua. Kwa hivyo uko juu ya Sabato, uko juu ya majaribio. Hata jaribio leo namna gani, unaweza kuamua hili leo limenishinda, wacha nianguke. Na hili hata kama ni ngumu, halitanishinda, wacha nishinde. Amen. Kuna watu ambao huwa na mpango, anataka kuambia maneno na anashindwa bila taanza. Kwa hiyo anaenda kujificha ndani ya pombe. Akishakunywa tu hata ka glasi kamoja, anaona tu, anakuja anaanza kutusi, vile wewe ni mbwa, vile wewe ni nyang'au, vile ni mchawi. My friend, hata aikwambia wewe ni mbwa, hata ukimwambia na kuruhusu uniite mbwa mara 100 utakuwa mbwa. Mbona unakasirika? Unajua mbwa iko na kazi nzuri. Mtu akiita mbwa, huyo mtu amekuheshimu, anasema bwana, kama ningekuwa hapa ningefanya kitendo. Sio mbwa anazungumzia, anazungumzia kazi ya mbwa. Kazi ya mbwa ni ulinzi. Kwa wewe unakasirika, mtu akwambia wewe ni mlinzi. What am I saying? I'm saying, can you have a different perception? Sio ya kawaida. Roho akusaidia kuelewa deeper meaning ya maneno fulani. Sio vile mtu anazungumza na unaanguka kwa mtego. Kwa najua nikiita hapa wazee, hao nyinyi ni mbwa, wewe ndio guok. Wengine watachukua mawe kunipiga. But what I'm actually saying, nyinyi ni walinzi wazuri. Kama mngekuwa hapa, si mngeiba hizi ngoma. Sasa ubaya wangu uko wapi? Kukuita mbwa. Mbona kasirika? Na wewe umeokoka kunishinda. My friends, usiwache watu ambao hawajui Kristo wakuangushe. Usiwache watu ambao hawajui njia wakuangushe. Uwasaidie, waambie, my friend, nimekubali. Unaweza kuniambia ubaya wa mbwa? Si mniambie ubaya wa mbwa. Mbwa haina ubaya, labda tabia yake tu ile mbaya. Lakini mbwa kazi yake ikishiba vizuri ina kazi nzuri ya kulinda mji. Kwa hiyo ukishiba vizuri unalinda. Bwana asifiwe. Unapoteza vita kabla hujaanza kuonyesha. Can you have the mindset of Jesus Christ? Wakati tulikuwa na vita kwa Israeli viliisha, wengine bado wanasema vinaendelea. Wengine wakasema mbona tumefungiwa mission? Mbona hawa wanaendelea? Amesema kama mahali na wanaomba Yesu, mbona niwalazimishe waje Nineve? Yesu alisema kuna wengine hawako kwa zizi hili lakini ni wangu. Sio lan. Wakati wanafunzi walienda nje, wakaja wakaanza kulalamika, tumekuwa na wengine huko wanatoa mapepo kwa jina la Yesu, hatuwajui. Yesu akaambia shida iko wapi? Wangetaja mtu mwingine ndio mngekasirika. Na kama unataja Yesu, shida iko wapi? My friends, kama mahali mko mnaona hamwezi kujiunga na Mweresa na Yesu anawatumikia, muendelee mbele. Sina mbingu, tutakutana huko. Amen. Kwa sababu ukija karibu na mimi na unapata dhambi, si afadhali ukae mbali na mimi? Mnanielewa? Na ndio sina shida, nyinyi muendelee na ibada zenu, Mungu ndiye ataamua siku ya mwisho. Na mimi naomba ya kwamba siku yangu ikifika, Hakuna kitu kitanitenganisha na upendo wa Yesu. Hata matengano katika makanisa haitanitenganisha. Kuna wazee wengine walikuwa wanatuchekelea, oh, Waisraeli mko na shida kwa sababu hamjui kuomba, hamjui kukesha. Wacha wakati vita vilitokea. Sasa nikajiuliza, na hawa wanajua kukesha kweli? Mbona vita vimetokea kwao? My friend, ukichekelea kuni iko juu, iko chini, ujue wewe ndio next. Mnaelewa tu kitu nasema. Usijifanye wewe ni Mkristo kuliko wengine. Tembea. Tembea na Yesu pamoja. Ukianguka atakusimamisha. Amen. Na mwingine akianguka, ujue wewe ujifunze kwake alisimama namna gani. Sio kumchekelea. Hata ng'ombe ina miguu nne ikiteleza inakwamanga pale. Bwana asifiwe. Ayubu alisema katika Ayubu 31 mstari 1, I made a covenant with my eyes not to look with lust upon a young woman. Ayubu aliona macho yake inamletea tabu, balaa. Akafanya ahadi na macho yake. Akasema, Mungu, nafanya ahadi na wewe. Nafanya ahadi na wewe. Sitaki macho yangu iangalie mwanamke mrembo. Amen. Na David naye akasemaje? David pia alikuwa na shida ya macho. Macho ilimletea shida. David said in Psalms 119 verse 37, keep me from paying attention to what is worthless. David naye akasema, Mungu nisaidie. Kuna vitu ambavyo havina faida. Usikubali nipotezee macho yangu kuviangalia. Kwa sababu nikiangalia kwa muda mrefu vinaletea balaa. Mnajua David alikuwa na wake wengi sana, lakini wakati aliona mke wa Uria akioga pale, akatumana wamletee na akafanya plan ya kuua Uria. Ukiwa tuna macho mbaya, hata ukiwa navyo vingi, macho itakuelekeza kwingine. Wamama wangapi wako na nguo nyingi, na ukiona nguo nyingine amevaa anakuja kusumbua mzee, nataka nguo nyingine. Mzee anamuuliza, nguo ziko kwa sanduku nyingi, hata utembelei. Nguo nyingine ni ya nini? Kwa sababu ya tamaa, macho yako. Utasema tu ni wamama peke yake, hata si wengine wanaume. Hata mwanaume akivaa skati tutafuata, kwa sababu hutaki kuona mtu wa skati akipita mbele yako. Akiweka mpira kwa matiti, utaona ni matiti. Na wengine siku hizi wamama wameshajua style, wameshaona vitambara wanaweka kwa matako, ndio muone ako na matako, na kumbe hana. Bwana sifiwe. Mungu alikupa matako sababu gani? Alikupa matako unapotembea hivi una balance. Tako moja likiwa na shida utatembea hivi. Liwe ndogo liwe kubwa ni lako. Furahia vile Mungu alikuumba. Amen. Kwa hivyo uwe na imani kubwa, uwe na imani ndogo, Yesu anakupenda. Katika Warumi 14 ilisema kwamba kuna watu ambao wanachagua vyakula na kuna wale hawachagui vyakula. Kuna wale wanakula nyama na kuna wale wanakula mboga. Kuna wale ambao ni matajiri na kuna wale ambao ni maskini. Kuna wale ambao wanatambua, wanasema Ijumaa ndio sabato yangu. Wengine wanasema Jumamosi ni sabato, wengine wanasema Jumapili ni sabato. Mwandishi wa Warumi anasema kila mtu adhibitike na siku ambayo amechagua kuabudu Mungu. Ukichagua yote sawa, ukichagua moja sawa. Amen. Israeli haitakupeleka mbinguni. Israeli haitakupeleka mbinguni, PAG haikupeleki, ADC haikupeleki, lakini ADC na PAG na Israeli na Anglican ni muhimu kwa mafundisho ya Yesu. Kwa hivyo ushike mafundisho ya Yesu katika mwendo wako kuliko kushika mafundisho ya dini yako. Huo ndio the underlying factor. Tunapenda dini kuliko Yesu. We are falling. Najua niko hapa karibu na mission ya PAG.
Hata mimi ni daktari, nataka tujifunze kumjua Kristo kuliko kuendeleza dini zetu. Lakini dini ni muhimu kwa sababu hapo ndio unafundishwa mambo ya kumjua Mungu. Amen. Kwa hivyo tujue ukijaribiwa ni sawa, na hakuna jaribio mpya. Hata mahali mmekaa hapa, wazee wetu walikuwa wanakaa kitambo, ama hii ndio wa kwanza. Hakuna jaribio mpya na hakuna neno mpya na hakuna neno mzee. Neno unazungumza saa hii kwa kinywa chako, kuna wale walizungumza. Mahali unatembea vile anatembea hapa, kuna wale walitembea hapa. Hata mahali umekaa, kuna wale walikutangulia. Ndio neno nasema kwamba hakuna neno mpya ambalo linaweza kufanya ushindwe. Yale ambayo unapitia ndani, naambia msichana na ndugu zangu hapa, si mama yenu wa kwanza kukufa, hata watu wengine wamekufa. Mama yangu alipokufa, watu wakapanga kuniua na nikahepa. Wakasema nimekataa kuzika mama yangu. Ningekuweko siku moja hiyo ningekufa, kwa sababu muhanda leo alikuja na kanzu kama zangu, walikuwa wanataka kuua yeye, walikuwa nafikiri ni mimi. Bwana sifiwe. Wewe simama imara na Mungu akusaidie. Sikuja kuhubiri tu, lakini nasema ndugu yangu, kama Yesu anakupenda, nionyeshe upendo wa Yesu ndani yako. Nionyeshe upendo wa Yesu ndani yako, na Yesu atafurahia kazi yetu. Namaliza. Mtu akitaka kupigana na wewe ukiwa Mkristo mzuri, kuna jinsi nyingi ya kutoroka. Unaweza kimbia, unaweza kuambia ndugu yangu umenishinda, naye asikie raha kwa sababu umemwambia amefanya nini. Kwa mama mzee akitaka kupiga na unaona amechukua rungu ama kisu, unamwambia uwa mimi, akikuua si uende vizuri. Sasa miguu yako ilikuwa ya nini? Mungu amekupa. Mtu anasema nataka kuua, unasema ua. Si ukifa si uende sawa sawa? Mungu amekupa miguu, mtu akisema nataka kuua, ufanye nini? Utoroke. Si ati wewe ni muoga, ni style. Akiwa na nguvu ya kupata. My friends, tusiwache shetani. Huwezi kupingana na majaribio. Kuna shetani na majaribio. Shetani tunaambiwa you rebuke Satan and he will flee. Utishe shetani, umkataze na shetani ataenda. Majaribio ukiwatoka kwa hili lingine linakuja. Majaribio usimami pale ushindane kama shetani. Majaribio yakija utoroke. Kwa mfano, wazee nawauliza, hawa mama wote dakika hii wakibaki tu uchi saa hii, wabaki tu uchi dakika moja tu uchi, na wale wanasema wanataka kusimama hapa, mtasurvive? Wale watapona ni wale watakimbia mbio, na wale watasema acha nione huyu mama vile yuko, my friend, dakika 5 zikipita hutakuwa hai, utakuwa umeanguka. Jaribio likija, toroka. Shetani challenging. Mbarikiwe.
Baba, kabla hujaomba, kuna baba hapa tuombea, tumetoa tu kwa shughuli ndio nimechemka nao sasa. Tuombee kwanza. Mambo ya matanga nini imekuwa mengi, lakini unaona hatutaki kufanya excuses kama hiyo timu yetu sema
Come for everything is ready now.
1 2 wanabaki watu watatu.
Look for today.
Upike ugali ulete hapa na mboga na nyama. Ni wazee hao.
Waambie hii bana.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, hii ni wana wainjilisti walitoa kwa mkutano kubwa, atakuwa naye mgeni hapa, ubariki tena utakasa. Kama macho ya watu wanaona, waone injili yako tu, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Baba, nakushukuru tunapoondoka hapa, tukienda kila kitu ambacho kiko mbele yetu, tukiongoza, kubariki kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu bariki Bwana.
Yes, that is no.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ndio Mungu wa Israel, Mungu wa Baba Daudi Paulo, Mungu wa Mama Rebeka, Mungu wa Daktari John Muresa Kibuli wa pili. Asante kwa kusimama hapa mbele yako, pale mwili ya mtoto yako bado angali iko. Naweka moyo yake kwa mkononi mwako.
Sababu wewe mwenyewe ndiye uliita kwa safari ya kuenda pale moyo yake leo amepiga ripoti. Mtumishi wako amesimama hapa pamoja nasi, vile wewe mnapanga ndio msafanyika. Kubariki watoto wake na wajukuu na ukoo wote katika mji huu na mkutano kwa jumla, vile sisi tutaingia ndani, wewe kwa pamoja nasi kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Nyasaye Tata, Nyasaye Mwana, Nyasaye Mtakatifu. Sande kwitukira, sande kwitukira Baba. Sande kwa Yesu mwami Yesu yakingira Baba. Kaya Yesu mwamba kwa mami ya kimirembe. Na yeta itomi kuto Nyasaye. Tata kusema ni kuto kuto Yesu mwami to mikuru. Amen.
Kwa hivyo nitakaribisha presiding senior clerk, senior administrator Right Reverend Henzo achukulikie hapo. Nipe sadaka. Basi Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi nafikiria tulikuwa tumesahau sehemu ya sadaka. Tutakaribisha Bishop wetu wa Trans Nzoia aje atuongoze kwa sadaka. Karibu Bishop. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Najua sisi zote tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kufunga wenzetu kamba. Mahubiri yamepita, nyimbo zimepita. Sasa ni wakati ambapo atakana uonyeshe ya kwamba ulikuja kufunga hawa wapendwa mkono na kitu gani. Naomba tu tuletee vitu ya sadaka hapa, kwa sababu hatutaka kwenda kwa mambo mengi kulingana na saa, alafu tuanze hiyo kazi kwa pamoja.
Njoo kolete ya sadaka.
Kama bado tunaongoja, tunasema ya kwamba kufunga mtu kamba ama kumwambia pole. Umekuja kumwambia pole kwa njia gani? Kuonesha sasa kwa vitendo. Tusiwe tunasema tu ya kwamba huyu mama alikuwa mzuri, alikuwa anakuja hapa tunakunywa chai, ulikuwa kama unahitaji lolote lazima anakuja na kusaidia. Sasa mahali ambapo ameenda pia anataka afurahie ile msaada aliyofanya akiwa hai. Akiwa katika dunia hii, wakati alikuwa bado yuko hai, wewe msaada sasa unatakana ujulikane, na utajulikana kupitia kwa wewe mwenyewe. Na ukiwa tena mkono birika, ujue mambo yako hayataenda vizuri, kwa sababu tumeambiwa katika kitabu ya kwamba unaweza kupokea baraka ama upokee laana. So wakati umekuja hapa, kwa sababu alikuwa anakubariki, kubali sana hizo baraka zizidi kuwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji wale watu watuletea nini, watuletee hapa vyombo ya sadaka, ndio tunangoja tuweze kujua yuko namna gani, kama bado kila mmoja anajiandaa kwa mfuko wake akaweze kutoa. Hatutaki kuja kukuinamisha ama kukulazimisha ndio uweze kutoa. Kutoa ni moyo, na umesikia watoto wa boma hili pamoja na jamii wamesema wametumia mamilioni ya pesa kwa ajili ya yule mama. Nasi sasa kama kanisa Kama marafiki, kama jamii, tumekuja katika boma hili kuwafunga kamba. Tutawafanyia kitu gani ili nao wakati wanapotoka wafurahia kwamba hakika tuliweza kufungwa kamba. So wakati unaweka mkono kwa mfuko wako, wacha kuchagua, na kama utachagua, chagua ile nono, alafu tuweze kuona tunaenda namna gani. Na kama hakuna vitu ya sadaka, vitaweka wapi? Hivi vyombo ya sadaka vimejificha wapi? Tumeletewa hapa chombo ambacho natakana tuwekee sadaka zetu. Na mimi najua watu wengi, mwimbaji niwekee chorus ya chini chini wakati ambapo sadaka inaendelea kukuja mahala hapa. Simama kwa miguu zako, bila ulikuwa ukikuja kwa hiyo nyumba wewe mwenyewe, usije utafutwe. Simama ukuje hapa upokee baraka zako. Songeni hapa mkututumbuize wakati ambapo sadaka inaendelea kuja. Haya, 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 wakikuja namna hiyo tuendelee, tuendelee kwa sababu ya saa. Tuinuke, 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 tufurahie tukileta sadaka zetu mahala hapa. Karibu sana, karibu sana, kila mmoja ukaweze kuleta sadaka yako hapa, na Mungu ataweza kubariki sana. Karibuni, karibuni, karibuni kwa kipindi cha sadaka. Kila mmoja akaweze kujitolea kwa kupokea baraka yake. Tutatoa sadaka kama tumekaa chini kweli, situinuke. Hata wale wako pande ule, tafadhali kujeni hapa kwa ajili ya sadaka. Hatutakuwa na kipindi kingine cha sadaka. Leta tu chochote kile uko nacho, leta. Utabarikiwa kwa ajili ya kutoa kwa mkono wako na kwa moyo wako. Pole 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 pole, tusisukumane. Weka tu, weka tu. Karibuni sana. Asante, asante, asante. Asante kwa sadaka zenu. Asante kwa pole zenu. Ni nani anabaki nje? Kipindi hicho tunaendelea nacho. Ukiongea lile jambo uko nalo, watakusikiza tu ukiongea. Mumusikize huyu mama ana ujumbe hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea kwenu. Tuko wengi hapa na wageni wameshangaa, natembea na kitabu ya nini? Rafiki Mwema. Mama Desi Misango Igagara. Nimepata hapa kitu kidogo, napea msichana mwenye anaishi na mama, mwenye alikuwa akichunga mama. Tangazo. Jiunge kwa chama cha Jiunge, tembea na shilingi 50 wakati mwenzako anapopatwa na shida. Asanteni, mbarikiwe na hayo.
Msichana amesikia, msichana amesikia. Mpatie, mpatie. Nani amebaki nje? Karibu, karibu. Nani amebaki? Tunafunga kipindi cha sadaka. Kwa mara ya kwanza tunafunga kipindi ya sadaka.
Tutaenda wenyewe. Ae, ni mwanzo
Hapana, tusimame kidogo kidogo tu, dakika moja, dakika moja. Usimamishe, simamishe kidogo.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kwa kutupea uhai wa saa hii uko mikononi mwako. Baba, angalia watu yako wameshika mifuko, wametoa kidogo kwa kupea familia pole. Baba, mahali mtoka kuongeze ingine, mahali inaenda Baba mwenyewe utakase, tutu wabaya wasikuze, atumie kwa jina lako, na jina lako lipewe sifa. Katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Basi asante kwaya yetu nzuri pamoja na kazi ambayo Bishop wetu wa Trans Nzoia amefanya. Nakaribisha presiding senior. Haya, kwaya itupe kwa mbio moja. Tukaribishe presiding senior administrator.
Anasema nisome historia alafu taimba na tumalize. Nasoma historia ya marehemu Priest Imari Agade 26 mwezi wa 9 2022. Kuzaliwa. Marehemu General Priest Mama Violet Imari Agade alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 1953 katika kijiji cha Kabinori, sublocation ya Kapsengere, Terik location, Aldai sub county, Nandi County, akiwa mtoto wa mzee Simeon Kiprop na mama Esnas Kavukwe. Alikuwa ni wa ukoo wa Kamahemo, ujomba wa Kevembe. Alizaliwa mtoto mwenye afya nzuri ya kupendeza wazazi wake. Wakfu. Marehemu General Priest Violet Imari Agade aliwekewa wakfu na Kuhani Zedekia Msungu tarehe 6 mwezi wa 11 1954 katika kanisa la African Islam Church Kapchegoi Assembly. Masomo. Marehemu alianza masomo mwaka wa 1962 katika shule ya msingi na Kapchemgum hadi mwaka wa 1969 wakati alifanya CPE. Alifaulu vizuri na kuendelea na masomo yake. Nyumba. Marehemu General Priest alijaliwa kupata nyumba yake mwaka 1970 na kijana David Agade Mbite kwa kupendana kwao. Alijaliwa kupata watoto 10, wavulana 6 na wasichana 4. Msichana mmoja aliaga dunia. Wako hao watoto 9: marehemu Rasoa Joyce, Jacqueline, Paul, Elvis, Harry, Vincent, Nicholas, Brian na Faustin. Ameacha wajukuu 27 na vitukuu 9. Kazi. Marehemu General Priest alikuwa mshonaji wa cherehani, vikapu na vitambaa. Alikuwa mkulima na mfanyabiashara shupavu. Ukristo. Marehemu General Priest alibatizwa tarehe 20 mwezi wa 7 1975 na Kuhani Inea Babu. Alianza kazi kwa kanisa la African Nineveh Church Efeso Assembly kama mwalimu wa Sunday School, na 1970 akawa mama Assembly, akawa mama wa miezi mitatu na akawa mama center wa Efeso. Ugonjwa ulimfanya akastaafu kwa kazi zake za kanisa mwaka 2006. Aliwekewa mafuta ya General Priest tarehe 24 mwezi wa 12 2019 na Archbishop High Priest Daktari John Mwesa Kivuli. Baadaye amekuwa General Priest hadi kifo chake. Ugonjwa. Marehemu alianza kuugua mwaka 1998, alipelekwa Eldoret Referral Hospital mwaka 2000, alipimwa na kupatikana na ugonjwa wa arthritis, ugonjwa wa mifupa kwa joint. Alipatiwa madawa na kurudi nyumbani. Baadaye alipelekwa hospitali mbalimbali zikiwemo Eldoret Hospital, St. Mary's Hospital Nairobi, Nightingale Kisumu na hatimaye St. Consolata Kisumu alipogunduliwa kuwa na kidney stones mwaka huu. Baada ya matibabu alirudi nyumbani ambako alikata roho mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 2022 saa 5 za usiku. Kwa ufupi, Kuzaliwa, alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 7 1953. Wakfu alikuwa wakfu tarehe mwaka 1954. Alisoma Kaptembwo kuanzia mwaka 1962 hadi 1969. Alipata nyumba yake mwaka 1970. Ameacha watoto 9, wavulana 6, wasichana 3. Alikuwa mshonaji na mkulima. Alibatizwa mwaka 1975. Amekuwa mwalimu wa Sunday School, Mama Civil Mama Center na General Priest. Nyumba yake amemaliza miaka 52. Kanisa amemaliza miaka 47. Duniani amemaliza miaka 69 mwezi mmoja na siku 16. Twaiwacha roho yake mikononi mwa Mungu muumba wake. Na sote tuseme amen. Salama.
Sare bana babiri. Nyasaye Dada, Nyasaye Mwana, Nyasaye Roho Mtakatifu. Mwami Yesu inga ilise, Mwami Yesu kube hano, Mwami Yesu kumangana ka kwe ga imali Mwami Yesu. Mwami Yesu anzino kula mwoyo kuimali kwa makono gogo. Na kutika andaro mbili Mwami Yesu kwenya kubita mukirindwa. Mwami Yesu na bandu bo Mwami Yesu basho mwami wote Mwami babika imbili wogo. Mwami Yesu bila ni kuyo Nyasaye. Manya mabere babesho babere bosi mabika kuibi. Kubasabiri kwa Nyasaye. Bana be babere baba. Biko baberere. Bipana liberere. Nakuranga kusala Mwami Yesu bila ni kuri yobe dada. Dada kutebani kusubira mtukuja Yesu Mwami to mikulu. Amen.
Bye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Viongozi wote wala ambao wamekuja kusaidia kusindikiza mama wetu, salamiane yote katika jina la Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Hii ni kwaya ambayo mama alikuwa anaimba wakati alikuwa bado angali hai na akiwa mzima. Wakati ugonjwa ilimuanza, alitupatia watoto wake ambao huwa tunaimba nao mpaka sasa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka tumwimbie tu wimbo moja, tutaenda kwa wimbo mingi, alafu tumalize, twende pale tuombewe kama kwaya, alafu tuwaachie muendelee mmalize ibada mahali mko. Amen.
Amen.
Wanasaye wobe n'abantu naye aramena nabo yarora igururisha kandi nerirobarisha n'umwami yabikira yabo abatobore igururisha kandi nerirobarisha n'umwami yabikira yabo abatobore kandi nerirobarisha n'umwami yabikira yabo abatobore. Yerusalemu ikanga kutura mwigulu yetegeke Yesu mwina yarora igururisha kandi nerirobarisha y'umwami yabikira yabo abatobore igururisha kandi nerirobarisha y'umwami yabikira yabo abatobore.
Kandi neliloba lisha y'umwami abikira yabo abatobole. Kandi neliloba lisha y'umwami abikira yabo abatobole. Abatasubira abilizinabiti emisambwa zingano zyosi balisambwa n'omuliro. Nalola likurulisho kandi neliloba lisha y'umwami abikira yabo abatobole. Nalola likurulisho kandi neliloba lisha y'umwami abikira yabo abatobole. Nalola likurulisho kandi neliloba lisha y'umwami abikira yabo abatobole.
Taji imewekwa tayari, taji ya ushindi imewekwa tayari, taji. Taji ya ushindi imewekwa tayari, taji. Na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe shangwe, na hiyo iwe. Yereranga papa, yereranga.
Basi vile kwa master wenu walikuwa wameomba maombi, tunaomba kuhani wetu apate kutuombea.
Naomba. Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo, jina lako litukuzwe. Wewe ndio uliumba vitu vyote vilivyomo katika hii dunia, ambayo macho yetu inaona na ambayo macho yetu haioni kwa ajili ya udogo. Mungu wetu, vyote viliumbwa kwa ajili ya jina lako, na sababu hiyo ukaumba mwanadamu kwa mfano wako na kumpa yeye akili zaidi kwa ajili ya kutukuza wewe. Ndio maana ukaumba mwanadamu kwa ajili ya kutukuza wewe. Tazama kwaya ambayo Mama Violet Emali alikuwa anaimba na akatukuza wewe kwa ajili kwa nyimbo.
Jina lako itukuzwe. Kwa sababu ya kumbukumbu hiyo, nao wanakwaya kukumbuka haya maombi.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu wetu, naomba wewe mwenyewe ibarikie kwaya yake mwenyewe ibarikie.
Haleluya. Haleluya. Nafikiri masaa tumeenda sana na nafasi ambayo imebaki ni nafasi ya neno la Mwenyezi Mungu.
Wameimba kwa ajili ya sifa na kwa ajili ya shukrani. Mungu wetu, jina lako itukuzwe. Ninaomba ifike mahali ulipo, basi kuomba Roho Mtakatifu aombee kila mmoja na kumlinda na kumpa pumzi njema, na katika jina Yesu Kristo aliye mkombozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo program vile ameniambia, kila mtu hapa atasema amesalimia na ameshuhudia kuhani Violet mambo yake.
Hatutaimba kwa leo kwa sababu program inaendelea, so tuende tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba wetu Askofu Mkuu Daktari, Mama kwa Bishop na makuhani na viongozi wengine, hamjambo wote. Jambo tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Mkutano wa kuhani Violet Emali, tusalimiane kwa jina la Bwana. Hamjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni asante sana. Mimi kwa majina Right Reverend Michael Enzo, nikiwa Senior Administrator wa kanisa hili, na nimemjua Emali vizuri sana kama kuhani, pia ni shemeji yangu, ndugu yangu, dada yake, na ndugu yangu pia alioa dada yake. Kwa hivyo shemeji yangu nimemjua vizuri. Wakati anapata ukuhani ilikuwa kitu ya ajabu sana. Baba wetu askofu mkuu hawezi kuja gari tu kuhani nyumbani tuje tumwombee mleva, lakini kwa sababu ya Violet Emali, gari ya bishop hili lilikuja kumchukua hapa wakiwa na Matia huyu kuja kumchukua. Kwa hiyo alikuwa mpendwa mzuri sana katika headquarter, anajulikana vizuri na baba wetu askofu mkuu vizuri sana, na kazi zake vizuri vile alifanya kwa kanisa letu la Nineve. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema tu jina, wewe ulikuwa Pastor Emali, jina tu tuende.
Askofu Mkuu Daktari John Musa Kivuli pamoja na Coach Bishop na viongozi wote, tusalimiane. Hamjambo? Mjambo tena. Niko na mengi ya kusema kwa kuhani, sababu mimi nimekuwa mchungaji wake kwa muda mrefu sana, na amenijenga. Hata wakati tulikuwa na shida, yeye alikuwa ananipa moyo, ananiambia mimi nimekaa hapa, nyinyi mnatembea, mnaogopa nini? Kwa hivyo yeye alikuwa mkarimu, alikuwa mwalimu, alikuwa na mtu wa kukujenga, na nikija hapa singeweza kutoka bila kula chakula na tena anisindikize. Kwa hivyo sitaongea mengi, nasema tu mji pole, Faustin pole, Paul pole. Aliniwezesha nikapeleka kwaya Nairobi mara mbili. Nilipokuwa nalegea ananiambia wacha nitakusaidia, tutaenda. Asante, Mungu awabariki na alinde nyinyi na muendelee na moyo ule ulikuwa wa mama Emali. Asante, mbarikiwe.
Asante sana.
Ingrid Patson.
Wale viongozi wa headquarter kama mko hapa simameni tuwaone. Wale mko na kazi kwa headquarter. Usikuje, simama tu hapo, nataka tu hapo. Sema tu jina lako ukiwa hapo. Asante. Haya.
Elekea Mgimba Media.
Asante. Asante sana. Makohani wale mko hapa, makohani. Makohani wote simameni. Nyinyi hamtasema jina, nyinyi watu mafuta tu. Nataka mwivu tu hivi, baba ajue mko hapa. Hivyo mikono yenu, baba ajue mko hapa. Basi asanteni sana. Asanteni sana, tukae chini. Basi asante. Nataka kumkaribisha we associate director, nataka kukaribisha huyu ajue ulifanya kazi namna gani kama mkubwa yako. Karibu.
Baba Askofu na wale walipata msiba, na wasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati mgumu, ni wenyu mwane. Tulikuwa hapa watu wengi, lakini tumebaki wachache. Kitabu kekubola limara ni yekendo, lakini lijaga sio mwisho. Mwisho ndio mambo. Kwa hivyo nitakaribisha director. Kwa mimi naitwa Right Reverend Ezekiel Saramba, nikiwa organizing secretary wa idara ya Makuhani, na tuko na director hapa, tutamkaribisha Ili anene nanyi na alete kwa Archbishop, alafu tuendelee. Karibu.
Baba wetu wa Israel Dr. John Muresa Kivuli pamoja na mama na viongozi wote wa ngazi ya juu kama makohani, ambaye ni siku hii leo ni yenu, maana siku kusindikiza ambaye mtumie Mungu kazi kama nyinyi. Lakini mimi naomba kidogo, hata ikiwa FB na kusimamisha nyinyi, hebu nisimameni kidogo. Makohani wote iko hapa sawa sawa. Hapo sasa mimi nataka mfuate mimi. Mwambia mama Violet Imali bye bye. Kwenda na amani. Pumzika huko mzuri. Boma baki na amani. Kanisa baki na amani. Thank you. Thank you. Haleluya. Haleluya bosi. Nawinjo ka jomoko wacho dhogi, abedo uyiena wach dhowa. Haleluya. Mimi nasikia kama wengine wanasema lugha yao, lugha ya mama, lakini lugha hiyo ni tamu kwangu. Mimi napenda lugha ya mama. Kachung' ka taduoko erokamano ne Nyasach Israel. Mano riwa kod mama ni mondo obed achiel kuomwa mar jolweny makedo ne dhi neno piny manyien. To kedo ne dhi neno piny manyien ok en tich mayot. Kendo mondo ng'ato oyangre ratiro madwa lamo Nyasaye nyaka chieng' gikone en jahawi. Haleluya. Ok adhi wacho gimoro mang'eny kanyo, adhi wacho mana nyinga takelonu wach Nyasaye mane Violet oyudo luwo bang'e nyaka chil kawuono. Uyiena? Uyiena? Jina langu ni Peter Agutu, mzaliwa na mzee Ondiek, nchi ya Nyakach, Kisumu County. Katika Israel mimi pia ni mshiriki ya kanisa hili, tena iko na huduma ya makohani chini ya uongozi wake Daktari John Muresa Kivuli wa pili. Lakini mimi nataka ingiza neno na furaha. Mmekubali? An machung' ka anyuola na oa kama koro abiro ikeni, lakini ne giwuok e ka ma gidhi e piny mar Nyakach. Koro an onyuola Nyakach, to jodongwa machon ne ni ka, kendo ringregi okan e pinyni. Haleluya. An ja Nyakach kuom nyuol, kendo an kama kanyalo wachonu gima ruodha wachono, to gima loso abedo jaluo en minwa. Minwa monyuola mane nyar joluo, nyar Sakwa. To wuora gima gi min gi ne gin Jabaluya. Haleluya. Dana ne nyar jo-Unyore, to kwara ne en ng'at moa Masana ka. Haleluya. Donge en nyathiu? Donge en nyathiu? Donge umor warom e piny Ruoth Nyasaye? Sawa. Haleluya. Koro adwa neno joma mor ni mondo wach Nyasaye ma koro donji. To wach Nyasaye kadwa donjo to akwayo kama. Pale yote iwe iko kwa mtulivu. Usike maneno ya Bwana ambaye ameletewa na mama Violet. Asante sana baba wetu kwa mafunzo mazuri ambayo umetoa siku ya leo hapa. Haleluya. Mimi niko na swali mbili tu. Nataka jua nani ni namba 1. Yule mtu macho yake bado kuingiza yeye kwa dhambi ni nani? Ainua mkono. Yule mtu ambaye ni namba 1, macho yake bado kuingiza yeye kwa dhambi ni nani? Sote ni wanadhambi kwa sababu ya macho. Yule mtu masikio yake bado kuingiza yeye kwa dhambi ni nani? Ya tatu, mtu gani ambaye katika ulimwengu huu au katikati ya watu wote wanafika kwa mazishi ya leo, yeye bado kujaribiwa ni nani? Hakuna. Hakuna hata namba 1 anaweza enda mbinguni. Wote sasa ni watu wabaya. Mimi ni mbaya kama wewe, sawa?
Haya, mimi siwezi kuendesha mingi ya, lakini sasa wewe mwenyewe katika moyo yako vile wewe nataka kuingia kule mbinguni, sasa vile mafundisho naendelea. Haleluya. Yangu ni hayo tu, maana mimi nataka kuomba tu kwa Injili, alafu tupate tutaendelea wapi sasa? Au kuna mambo mengine nabaki bwana? Nataka sika mama. Sasa mimi tuombe kwa Injili alafu baba tumalizie. Sawa? Tusimame wote. Tusimame wote. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kazi nzuri ambaye ulifanya katika kiwanja hiki. Ulipewa mtumishi wako mtu ule ambaye neno ambaye anaweza kulisha naye moyo ya kila moja. Wanasikia, wanakubali, hawa ni watu wabaya. Lakini kwenda jifunza kila moja. Ni yule mwenye kuzungumza mteule wako. Uongeze neno ya maarifa ambaye naweza kumsaidia naye wengine kama hawa. Naomba machache namna hiyo, maana mimi si muombeji. Mimi ni mtu kama wenzetu wote. Lakini ripoti mimi napeleka kule mbinguni kwa wakati huu ndio hiyo. Kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Thank you very much. Huyu alikuwa kuhani, kwa hivyo nataka wale ambao mnaweza kuzika muje hapa mbele na familia, msonge mbele.
Tusimame wote.
Nitaomba, nafunga ibada, alafu nitatoa gwaride hapa kwenda kwa mwili wa Mama Violet. Nitawachia hapo, wale wanaenda kuzika mtachukulia hapo. Wachungaji
Wachungaji,
njoni hapa, familia songeni mbele.
wachungaji,
Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu.
Tusimame sisi sote. Kila mtu asimame.
Tumeokolewa,
nahitaji hapa wachungaji, songeni karibu.
tumeokolewa na damu ya Yesu. Sikia, sikia maneno, sikia, sikia maneno, sikia,
Wachungaji ambao wako hapa na wazee ambao wanaweza beba mwili kusaidiana, kujeni.
Wapi jamii?
sikia maneno,
Jamii, songeni hapa.
Waje mbele hapo.
Jamii ya mama songeni.
sikia, sikia maneno, sikia, sikia maneno, sikia,
Lakini mbele hapo.
Wewe kuja hapa.
sikia maneno, maneno ya Yesu. Shetani,
Shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe na damu ya Yesu.
shetani, shetani, na
Tumeokolewa,
tume,
Hata mitume ambao wako songe hapa tusaidiane mama.
tumeokolewa, tumeokolewa na damu ya Yesu.
Kuja hapa. Mitume ambao mko pale.
sikia,
Sikia maneno, sikia maneno, sikia maneno, maneno ya Yesu.
sikia, sikia, sikia,
Sikia maneno,
Mitume ambao mko huko kwa madhabahu. Songe huko tusaidiane.
sikia,
sikia maneno, sikia maneno, maneno ya Yesu.
sikia, Rwandirangwa,
Ndirugira, rwandirangwa, ndirugira, rwandirangwa, ndirugira, ndakirwaze omwami wange,
haleluya,
ndakirwaze ango mwami wange, ango mwami wange, ango mwami wange, ndakirwaze ango mwami wange, ango mwami wange, omwami wange.
nikiitwa,
Taitika, ikiitwa, taitika, ikiitwa, taitika, nitafanya kazi ya Bwana.
haleluya,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Ifanya, ifanya, ya Bwana
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
ifanya, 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 ifanya.
Mapepo na magonjwa na mambo ambayo yanaweza kutangulia kwa uwanja huu yaharibu ibada ya Violet Imali na kataa kwa jina la Yesu Kristo aweze kushindwa. Nguvu za kuzimu ambazo zinaweza kuzunguka na kuja kusumbua watoto mji huu na wajukuu na majirani, na kataa mambo ya shetani, mapepo yanayozunguka watu wakishalala, kwa jina la Yesu Kristo mapepo yaweze kushindwa. Nakemea magonjwa ambayo yanaweza kuingia ebuke katika miili yetu tunapoondoka hapa, magonjwa aina mbalimbali ya miguu, ya tumbo, ya vichwa, magonjwa aina mbalimbali ambayo ni kutokana na mambo ya binadamu na mambo ambayo hayafai, na kataa kwa jina la Yesu kuweza kushindwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ishie milele kwa wakati huu, tunajua umetenda yale ambayo ni mema mbele ya Violet Imali, umechukua roho yake na sasa wameitika mwito wako na kuitwa kwa jina lake. Sisi ambao tuko hapa ni mashahidi wa kusema kwamba alifanya kazi nzuri, tukaiona na imani yake imetuwezesha tufike hapa ili tuweze kuendeleza kazi ambayo alitenda. Naweka watoto wake katika mji huu mkononi mwako, naweka watu wa jamii yake, ndugu zake, dada zake na ukoo huu mkononi mwako, naweka watu wa kijiji hiki na watu wa kanisa lote kwa jumla mkononi mwako. Baba, uwabariki wanapoingia, uwabariki wanapoondea nje. Mungu utakuwa pamoja nao Baba, na laana ambazo zinaweza kutufuata kuanzia dakika hii, laana ambazo zimetufuata kwa miaka iliyopita, na kataa laana mbovu zote kwa jina la Yesu iweze kushindwa. Baba, tumejaribiwa kwa mambo mbalimbali, majaribio mengine tunashinda na mengine hatuwezi kuona, tunashindwa. Mungu wa Israeli, uliye Mungu mkuu, naombea kila mmoja ambaye yuko hapa ya kwamba tukijaribiwa utatusaidia tuweze kushinda. Baba, bariki wazee, bariki wa mama, bariki watoto na bariki wale ambao wanaenda kubeba jeneza wanapoendesha ibada hii. Mungu wa Israeli, shika mawingu hadi kazi iweze kukamilika. Wewe ni Mungu wa sehemu zote. Wewe ni Mungu ambaye unajua dalili ya kila kitu. Na kuomba kwa imani tukija mbele yako, wasaidia watu wako waondoke hapa kwa amani, kwa sababu wewe ni Mungu. Roho ya imani mkononi mwako, nasi pia tunajiweka mkononi mwako. Utusamehe dhambi zetu, uwe pamoja nasi na utukomboe kutoka kwa mwovu shetani. Wachungaji wako hapa kutoka kwa makanisa mbalimbali na wakabidhi mkononi mwako. Washiriki wako hapa kutoka kwa makanisa mbalimbali na wakabidhi mkononi mwako. Baba, tunapojaribiwa ututembeze ili tuweze kuendelea mbele. Simamisha wale watu ambao wanataka kuanguka kwa ajili ya majaribio, na kataa mwovu shetani mpango yake aweze kushindwa. Wale wametoroka makanisa kwa sababu hawaoni maana. Mungu wa Israeli, nenda ukazungumza nao warudi kwa mstari, na Kristo aweze kutambua. Na ibada ya siku ya leo itakomboa roho na mioyo ya watu wengine waweze kurithi ufalme mbinguni. Tunasema shukrani kwa Imali kwa maisha yake. Tunasema shukrani kwa watu ambao walifanya pamoja naye kazi. Tunasema shukrani kwa wote ambao amekuja kuomboleza. Kila muombolezaji ambaye yuko hapa aliyeshiriki kwa njia nyingine au njia zile zingine, Baba uweze kuwabariki. Waliotoa pesa kwa njia mbalimbali ya kuwezesha ibada hii kuendelea wabarikiwe. Baba, wale hawakuwa nazo utawasaidia, utawakumbuka, utawarejeshea. Viongozi wote wa kanisa hili na wakabidhi mkononi mwako, wametoka karibu na mbali, uwakumbuke Baba. Nataka kuamini ya kwamba utatenda haya. Tunapoenda kwa gwaride, utakuwa pamoja nasi, tufanye gwaride ya amani, gwaride inayompendeza Kristo, na ubaya wote uweze kushindwa. Baba, kama kuna katika mahubiri yangu Sehemu ambayo nimepita kwa kujiona ninafaa, Mungu wa Israeli uweze kunisamehe. Baba, natumia injili hii kukomboa wale ambao wamerudi nyuma, kurejesha wale ambao hawezi kusimama, kukomboa wale ambao hawajui wewe Kristo. Anza kutenda kazi katika maisha yao. Injili ya siku ya leo iweze kuwakomboa. Naomba nikiamini ya kwamba utatenda haya na umeanza kutenda haya kwa jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Pigieni Yesu makofi. Amen. Basi mtanipa ngoma nzuri, isitaki ile mtaniangushe chini. Watu waseme niko na mapepo. Hapana, nataka ile naweza kubeba. Na nibebe sasa.
Wapi mwimbaji?
Mwimbaji, mwimbaji, nahitaji mwimbaji.
Mwimbaji aimbe.
Haleluya. Baba niongoze, animalize mwendo salama salama. Nimalize mwendo salama. Baba niongoze, animalize mwendo salama salama. Niongoze, nimalize mwendo salama.
Wacha tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tumetoa ushuhuda ambaye mama alikuwa anatembea kwa kila siku. Tena narudi pale mwili yake iko vile mtumishi wa Bwana amesema, amenena na wewe juu ya moyo yake, fanya namna hiyo. Katika boma hii baki na amani, Wakristo wote baki na amani, miji hii baki na amani, wajukuu na wandugu sote wabaki na amani. Hayo tu ndio naomba machache kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Mchezo
Hapo utakuwa Mungu wetu. Naomba haya machache katika jina safi naomba na kuamini.
Amen. Mtumishi wa Bwana.
Uko mzima?
Iko sawa.
Ingine maombi ingine ama kuna shughuli nyumbani? Sema kuhani wako, kuna kuhani hapa ndio uende kabisa nyumbani kesho, ukaenda kwa kina Elijah Odongo utakupata huko. Leo wiki hii ni yako. Ndio tuombe mzee amalizie kwa nyumba.
Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Vile tumetoka hapa tukienda matanga, Baba umeenda nasi, umetutembea Kristo mtakatifu, nasema ni asante. Tunapotoka tukiingia kwa nyumba, utakuwa Mungu wetu. Mabaya ambayo yanaweza kutufuata, mapepo ya vifo na masanduku na ikemea kwa jina Bwana kushindwa. Shetani mambo zake, ndoto mbaya mbaya ambayo anakushinda na tufuata na vivuli vyake na ikemea kwa jina Bwana kushindwa.
Shindwa.
Baba, unapoingia kwa nyumba, ingia nasi katika jina safi naomba na kuamini.
Elekea naye. Elekea. Hata mtu sasa hapa sababu gani hapana chukua.
Mwamuzi ni mama.
Pale hizi tunatembea. Inachukua. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa kuongoza wema